Ilongero mnatisha. Ninaomba kila mmoja anyoshe mkono, na mimi ninawanyoshea mkono pia, ninawapa mkono kwamba umeniheshimisha mbele ya makamu mtarajiwa. CCM oye! Mama Samia Gunto, gombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi Gunto, wabunge teule wote mikoa ya Singida Gunto, viti maalum Gunto, Unene Basima, Mwapangana, habari za maiku mingi, vijana amoti, vijana mpo, akanyau nyau, akapuzi puzi. Kwa kweli mnatisha. Mheshimiwa mgombea pamoja na viongozi wote wa taifa, wa mikoa, wa wilaya na wote mliohudhuria, kama watangulizi walivyozungumza, itifaki imezingatiwa. Ninawakaribisha sana, karibuni Ilongero. Lakini nikisema itifaki imezingatiwa, natambua na uwepo wa familia yangu wakiwa watoto wangu na wajukuu wangu, kuthibitisha mimi kiongozi wenu ni mtu mzima sasa. Naomba wanyanyuke, sijui kama tutaona kuna umati wa watu ili waweze kuwapungia mkono angalau waone wapo. Wamenyanyuka, ninawaona na wanawapungia, asanteni sana. Lakini nikisema itifaki imezingatiwa, natambua na uwepo wa mke wangu. Nimwombe kwa ridhaa yako Mheshimiwa Balozi aje wasalimie wana Ilongero, awapungie mikono, angalau awasalimie CCM oye.
CCM oye! Mama Samia oye! Wana Ilongero oye! Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Nimwombe akakae. CCM oye. Mheshimiwa mgombea, nimepata ulinzi wa Green Guards, lakini sasa na ulinzi wa kinyumbani pia ili nisichepuke. Lakini kuchepuka ni nini? Kuchepuka sio yale ambayo mnaona nyinyi, yaani nisichepuke kuto kuwatumikia. Sasa nyinyi mnachukulia mambo mengine. Nimewekewa ulinzi kali sana. CCM oye! Ilongero Gunto. Mheshimiwa mgombea, nianze na mapongezi kwa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, pale ambapo hayati John Pombe Magufuli Mwenyezi Mungu alipomteua alikuwa hajajiandaa, lakini kikatiba ndio akawa rais wetu na ameendelea kutuhudumia Watanzania kukudumisha amani na utulivu na ushikamano na kuendelea na miradi yote yale ambayo hayati John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, alianzisha. Hakika mama ametuheshimisha na ulimwengu imetambua kwamba mama akipata uongozi anaweza. Lakini hapa hapa kukuteua wewe kuwa mgombea mwenza, historia yako kwenye Chama cha Mapinduzi inafahamika ukiwa mwenyekiti wa vijana wa taifa, kushika nyadhifa mbalimbali, ubalozi, kamati kuu, halmashauri kuu, hatimaye katibu mkuu, na leo uko mbele yetu kama mgombea mwenza. Nina imani kwamba kulikuwa uchaguzi huo bado Mkubwa uliofanywa ndio mama amekuteua wewe, unafaa sana katika nafasi hiyo. Watanzania tunakukubali. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, niingie kwenye maono na maombi na niwasilishe kilio cha Wanailongero. Wanailongero kama ulivyoona wote wamefunika hapa, wametoka kata mbalimbali. Mheshimiwa mgombea, wewe umetuheshimisha kama mgombea wa kwanza, mgombea mwenza katika jimbo mpya wa Ilongero. Ujio wako imeweka historia. Kilio chetu namba moja, mheshimiwa, ni kwamba makao makuu Ilongero hapa hatuna stendi ya basi. Tunaomba sana mheshimiwa, pale utakapoapishwa uweze kuangalia kwa jicho ya huruma wananchi wetu waweze kupata stendi. Lakini mheshimiwa mgombea, niendelee kukuomba kwamba kwa nguvu za wananchi, wananchi wenyewe wameweza kujenga na kusimamisha katika kata mbalimbali shule za msingi hadi lenta na zahanati pia hadi lenta. Imefika mahala sasa serikali utakayoiongoza kwa uwezo wa Mungu muweze kutushika mkono ili tuweze kukamilisha. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, wewe ulishawahi kushika nafasi ya kiongozi kama mwenyekiti wa UV Taifa. Vijana wetu hapa, vijana mpo? Niseme nisiseme? Vijana wanaomba waweze kupata chuo cha ufundi ya VETA ili waweze kuishughulisha wenyewe na kutafuta ajira sehemu nyingi hapa Tanzania. Ujuzi wanayo na watulivu sana. CCM oye! Vijana mpo? Mheshimiwa, utashuhudia wenyewe wanachoongea, akanyau nyau, akapusipusi. Wanasema Ilongero wanaishi maisha ya pakapori. Sasa wakipata chuo hiyo watajifunza mambo mengi, na wewe ulikuwa kiongozi wao wa vijana, na sasa hivi unaenda kushika nafasi ya juu katika taifa letu, na uhakika utawashika mkono. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, barabara hiyo ambayo ulikujia, hiyo barabara imeishia pale kata ya Ntonge Igauri, na barabara hiyo imewekwa kwenye bajeti kilomita 11.5 hadi hospitali ya Ilongero. Lakini kwa miaka nyingi wananchi wetu wamekuwa na nidhamu na utulivu zaidi ya miaka 5, hakuna kilichoendelea kutoka hapa ilipofikia. Mheshimiwa mgombea, tunakuomba chonde chonde, barabara hiyo inaenda hadi Manyara mipakani Haydom. Tukipata barabara hiyo, wakulima wetu wataweza kuuza mazao zao, mifugo na kusafiri. Nadhani umati ya watu wanavyokushangilia, unaona kilio chao. CCM oye! Kwa hivyo mgombea mwenza pia anatoka Singida, ni mwana Singida. Waziri wa fedha anayesaini noti ambaye amemaliza kipindi chake na ni mgombea wetu pia ametoka Singida. Heshima kubwa.
Singida tumewapa viongozi watatu mama yetu Tanzania, ni kweli uongo? Lakini nihitimishe kukuomba mheshimiwa, viongozi wote nyinyi mpo, ambayo ni viongozi wa taifa, lakini hatuna chuo kikuu. Tunaomba tupate chuo kikuu hapa ili tuweze kuonesha Watanzania na ulimwengu kwamba Singida tunaweza. Tunaweza kuwapa viongozi hawa bila chuo kikuu. Sasa tukiwa na chuo kikuu, inawezekana hata rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania akatokea hapa. CCM oye! Hapa vipi? Wakina mama moto moto. Mheshimiwa mgombea, utakubaliana na mimi, bila wakina mama mkutano huwa hainogi. Ni kweli uongo? Mimi niwashukuru sana, asanteni sana. Wajefya ino aliale sande mwajefya.